Hujambo na karibu msikilizaji wa Standard Radio, Jumamosi tulivu kabisa, Jumamosi ambayo inakupa kila kitu. Kipindi hewani ni Kilimo na Jamii, na leo tunazungumzia juu ya mnyororo wa thamani. Je, unaelewa nini juu ya mnyororo wa thamani wiki hii? Mimi naitwa Amini Nyaungo, mwenzangu ni Charles Kikoricho. Tuwe sote kuanzia muda huu mpaka pale majira ya saa 2 kamili. Kipindi hiki kina jumla ya saa 1. Sasa wiki hii mfumo wetu haukuwa sawasawa na tumejaribu kuwahoji watu mbalimbali waweze kutuambia juu ya mnyororo wa thamani, lakini pia baadaye utakuja kumsikia mtu ambaye anahusika na masuala haya ya mnyororo wa thamani, Mapambano, tutakuwa naye hapa na tukiweza kuzungumza naye. Karibu sana msikilizaji, na moja kwa moja nikwambie tu kwamba mambo yameshakuwa mazuri. Karibu sana. Na msikilizaji, moja kwa moja twende tukasikilize namna gani watu wanafahamu juu ya mnyororo wa thamani na namna ambavyo ilivyo. Je, wewe hapo unaelewa nini? Kupitia namba yetu ya studio hapo baadaye pia tutapata nafasi ya wewe kuweza kututumia ujumbe, lakini pia kupiga simu moja kwa moja. Karibu sana na tuweze kuwasikiliza hawa ndugu zetu. Karibuni sana.
Majina yangu ni Felix Elias Maluli, ninakaa kijiji cha Mrama, kata ya Mrama. Kwa mimi ninavyojua masuala ya mnyororo wa thamani katika bidhaa zetu ni kwamba ni kuziongezea thamani bidhaa tunazozilima. Hasa mimi mkulima nikichukulia zao mfano karanga kama karanga, namna ya kuiongezea mnyororo wa thamani, siuzi pengine kwa maganda, ninaimenya alafu bado ninaipaki na kuandika kama lebo hivi, hii karanga nimeizalisha kwa mfumo upi? Kama nimeizalisha kwa mfumo wa biashara, basi nitaeleza, na kama nimezalisha kwa mfumo wa ekolojia, basi yani kilimo hai, basi lazima niandike hapo ili mlaji aweze kutofautisha bidhaa zilizozalishwa ama zilizoongezwa thamani kiikolojia na zingine ambazo zimezalishwa lakini kwa mfumo wa kilimo biashara. Naam. Asante, nimetolea mfano zao la karanga, lakini kuna mazao mengi. Kuna zao la mahindi na mazao ya mtama. Kwenye mazao ya mtama lazima nitatenganisha kwanza kwa kueleza kwamba kuna aina gani ya, nitaeleza jina la mbegu na namna nilivyozalisha. Vivyo hivyo tunawashauri wakulima kama kutakuwa kuna mazao kama hayo, basi wayaongezee thamani hata katika mapishi yake. Mfano mtama wanaweza katengeneza kwa huku Singida tunatumia magahi, alafu kuna uji kama mazao kama ulezi. Vivyo hivyo mahindi. Mahindi pia tunashauri wakulima waongeze thamani kwa kuyasaga na kuuza unga na sio kuuza mahindi kama mahindi. Asante.
Haya. Kwa majina ni Fatuma Ramadhani Isa, nimetokea kijiji cha Mrama, ni mkulima wa kikundi cha Upendo. Ninavyoelewa mnyororo wa thamani ya mazao ya asili. Kwa mfano mimi nalima karanga, naweza kuzimenya nikauza au kukaanga nikaziuza, zinaongeza thamani. Kwa upande wa mihogo, naweza nikavuna mahogo yangu nikayamenya, nikakaanga chipsi, nikaongeza thamani ya muhogo wangu. Kwa upande wa kunde, naweza nikazivuna hizo nikazimenya, nikazisaga, nikatengeneza maandazi, nikaongeza thamani. Kwa upande wa mtama, naweza nikavuna huo mtama wangu, nikauandaa vizuri, nikauloweka, ukaota, nikatengeneza magahi, nikaongeza thamani. Nimeishia hapo.
Kwa jina naitwa Amina Hamisi Amas, natokea Singida vijijini, kijiji cha Mrama. Kwa mimi nachopendelea katika maisha yangu, Ni kilimo mseto. Nalima kilimo mchanganyiko, kwa mfano karanga, mahindi, mtama, kunde. Nikivuna hayo mazao naweka kama chakula cha watoto wangu, kama familia, na mingine nauza. Kama karanga nasaga inakuwa kama mafuta. Kunde nasaga nafanya kama bajia. Kwa asubuhi watoto wanakunywa na chai. Ndio kilimo mseto kimenipa unafuu katika maisha yangu. Mimi nasema mwisho wangu ndio huo.
Kwa majina naitwa Firdaus Shedrack, naishi katika kijiji cha Mrama. Mimi katika maisha yangu natumia kilimo mseto. Nachanganya mazao kama vile mahindi, nachanganya na maharage, jamii ya mikunde kunde ina maana. Kuna nalima na njugu pamoja na kunde. Baada ya hapo nikishalima mavuno, kama yatapata na madhara kama wadudu, natumia dawa kama vile miti ya miarobaini, nachanganya na majivu kama vile kumwagilia kwenye kunde ili wasipate na wadudu. Alafu ndo nahifadhi ndani, natumia naweka na majivu ili yasitumiwe na wadudu.
Jina ni Zahra Athmani Madai, ni mwananchi wa Mrama. Kuthamanisha mnyororo wa thamani, kwa mfano nimelima alizeti, wakati wa kuvuna ili kulithamanisha zaidi lipate thamani, naweza nikakamua mafuta, kwa sababu unaweza ukauza gunia la alizeti bei ya chini, lakini ukikamua mafuta unaweza ukauza dumu kama 100,000 na kuendelea. Hapo ni faida tosha umeshapata. Alafu kwa mfano nimepanda miti yangu ya matunda kama maembe, mapapai. Kama naweza kufanya nani, unachukua blender na kusaga, kama una mashine ile ya kusaga juisi, unaweza ukatengeneza juisi nzuri za maembe na kuuza na kupata thamani ya mnyororo ambaye tunaisema. Pia unaweza kufuga, kama ni mfugaji wa kuku, nimefuga kuku alafu baadaye sio kumuuza kuku mwenyewe, nikaokota mayai. Baada ya kuokota mayai nikauza kwa bei ya juu, ndo nimethamanisha nini? Thamani ya mnyororo. Kwa hiyo mimi mwisho wangu ndo huo kwa ajili ya kuthamanisha mnyororo zaidi, ya kupanua wigo zaidi. Asante.
Jina naitwa Kundia Saidi Kundia wa kijiji cha Mrama. Mimi ni mkulima wa kijiji cha Mrama. Mnyororo wa thamani, mimi nalima alizeti. Mnyororo wa thamani napeleka kukoboa kwenye mashine, napata mafuta, napima kwenye lita lita, nauza mafuta. Ingine mnyororo wa thamani, nalima kunde kunde sana, inatengenezwa bajia, mwanamke anaenda kuuza kwenye mgahawa. Na lingine nalima mihogo, mnyororo wa thamani, nakanga chipsi, thamani inaongezeka. Kwa hiyo sina lingine, asanteni sana.
Kwa jina naitwa Pili Soa Ndowe. Mimi ni mkulima wa kijiji cha Mrama. Mimi napendekeza na shauri wa wakulima wenzangu wa kijiji cha Mrama, kwenye ardhi yetu, naomba tuweke vitu ambayo vinastahili ukame. Tunapanda kama muhogo, tunaweka pengine mahindi. Kwa hiyo vile vitu ukipanda unaweka kama vile vitu ambayo si tunaweka dawa yetu ya kienyeji. Mimi kama kunde naweka majivu, hata ikifika mwaka ina maana naweka hizo kunde hazipekechi, nazisaga hata mwaka ukiisha nazisaga, nafanya bajia, napata kipato changu na watoto wangu. Muhogo nafukua, Kwa hiyo nauza na kanga chips nauza, napata kwenye vipato na watoto wangu na wanunulia kalamu. Kwa hiyo nawashauri wanakijiji cha Mrama kwa ukame wetu ambaye tunaangalia mvua, tupande vitu ambayo vinastahimili ukame. Mwisho wangu.
Kwa jina naitwa Sofia Umar Longoi, ni mkulima wa mrama. Mimi napendekeza ili tupate mazao mengi tutumie kilimo ekolojia katika kijiji cha Mrama, sababu ardhi yetu ni kichanga sana. Tunatakiwa tujifunze mbolea.
Mimi kwa jina naitwa Carolina Danieli Sima kutokea kijiji cha Mrama. Mimi nalima mahindi, mahindi yangu nikilima nayavuna, natengeneza vizuri, nayasafisha alafu nayaweka baadaye, nayapeleka kwenye soko, nauza, yanaenda kusagwa, napata unga na unga huo unauzwa kwa ajili ya kutumia. Na nashauri na wenzangu wakilima mahindi ili wayatengeneze vizuri ili wapate mnyororo wa thamani kwa ajili ya wakisafisha wanauza, wanaenda kutumia baadaye wanapata bei nzuri.
Na moja kwa moja tunaungana na Mapambano. Yeye sasa, yeye mtaalamu atuambie moja kwa moja hii ina maana gani, mnyororo wa thamani ni nini na kile ambacho kinachoendelea. Kuna mvua sana huku nje leo. Haya, tuendelee. Karibu sana Mapambano. Moja kwa moja tupo live kabisa kupitia hapa Standard Radio na tunazungumzia juu ya mada yetu ambayo inahusiana na mnyororo wa thamani. Tuanzie hapo. Mtu akisema mnyororo wa thamani tuna maana gani?
Yes, nawasikia.
Naam, karibu sana.
Asante sana. Mnyororo wa thamani ni kwa lugha nyepesi. Kwanza nijitambulishe vizuri kwa msikilizaji. Mimi naitwa Mapambano Petro Nyabenda, ni mkuu wa idara ya ukaguzi, udhibiti na uthibitishaji wa mazao ya kilimo ikolojia hai. Mnyororo wa thamani ni mtiririko wa shughuli zote zinazofanywa katika uzalishaji au mchakato mzima wa uzalishaji kutoka maandalizi ya shamba, usafirishaji, uchakataji mpaka kile chakula au lile zao linapomfikia mlaji wa mwisho. Hiyo ndio tunaita mnyororo wa thamani kwa lugha nyepesi. Unapoanza kuandaa shamba na shughuli utakayoifanya kuanzia pale mazao utakayoyazalisha mpaka unamfikia mlaji, hiyo ndio tunaita mnyororo wa thamani.
Ala, hiyo ndio maana halisi ya mnyororo wa thamani, msikilizaji wa Standard Radio, ambapo Mapambano mtaalamu huyo akiweza kutuhabarisha. Lakini ni upi sasa umuhimu wa kuweza kuongeza thamani ya bidhaa za kiikolojia na kuwezesha mnyororo wa thamani katika bidhaa hizo ambazo zinazalishwa kiikolojia?
Yes, kwa sababu nimesema mnyororo wa thamani ni shughuli zote zinazofanyika, maana yake kuna umuhimu ambao mtu anaupata anapokuwa anaongeza thamani. Kwanza, neno kuongeza thamani kama nilivyosema, maana yake unabadilisha kitu kutoka A kwenda B. Kwa mfano, unapokuwa na alizeti umeanza kuzalisha, umezalisha, umeshaipata alizeti, ukaitoa alizeti kwenda kwenye mafuta, maana yake unatengeneza bidhaa nyingine kutoka kwenye bidhaa mama. Kwa hiyo tunasema kwa ufupi, unapoongeza thamani unakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuzalisha bidhaa zaidi ya moja kutoka kwenye bidhaa ile ya awali. Lakini pia umuhimu mwingine, mzalishaji au mchakataji au mfanyabiashara anapoongeza thamani bidhaa yake, maana yake kuna uwezekano wa kuongeza bei na kuongeza uhitaji. Kwa mfano, kama mimi nilitakiwa leo niuze mahindi niliyozalisha kwa debe, kwa mfano debe moja labda 20,000, nikienda kuchakata yale mahindi nikatengeneza unga, nitapata unga, lakini pia nitapata pumba. Nitauza unga kilo moja shilingi 1,000, lakini pia nitauza na pumba. Kwa hiyo maana yake nitakuwa na uwezo wa kuongeza thamani, kipato kutoka pale ambapo ningeuza ile bidhaa ghafi. Lakini pia unapoongeza thamani unaongeza uwezekano wa kutengeneza ajira.
Mfano, unapokuwa umelima ukavuna, unapokuwa unachakata lazima utahitaji wanao wenye ujuzi wa kuchakata. Umelima dengu, unataka kubangua, yawezekana wewe hujui kubangua dengu, utahitaji mtu wa kubangua dengu. Umelima karanga, lazima utapeleka kwenye mashine ya kubangua karanga. Umelima mtama, utapeleka kwenye mashine za kuchukua mtama. Maana yake unatengeneza ajira, tofauti na ungelima mtama ukivuna unauza tu. Lakini pia unapokuwa umeongeza thamani, unarahisisha pia usafirishaji, kwa sababu unapokuwa umechakata bidhaa itakayozalishwa baada ya mchakato mzima wa kuongeza thamani itakuwa ni rahisi kubebeka. Kwa mfano, mimi kama nilikuwa na gunia zima la alizeti, nikichakata mafuta nitapata mafuta lita 20 ambao ni dumu moja tu ya lita 20. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo inaweza ikawa rahisi kusafirisha mafuta lita 20 kuliko gunia. Lakini pia unaongeza urefu wa maisha ya zile bidhaa ulizozalisha. Kwa mfano, mimi kama nina maziwa ninatengeneza samli, maana yake nina uwezekano wa kukaa na ile samli kwa muda mrefu kuliko mtu angekuwa na maziwa yataganda, yatakuwa mtindi na yataharibika mapema. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida ambazo au umuhimu wa kuongeza thamani na mazao kwenye mazao ya kiikolojia, lakini pia na mazao yote yanayozalishwa na mkulima.
Sawa, msikilizaji wa Standard Radio, leo tunazungumzia mnyororo wa thamani na tunaye hapa mtaalamu Mapambano, yeye akiweza kutuelezea. Tupo na ndugu yangu Kikoricho tukiendelea hapa, lakini mara baada ya kufahamu hayo, ni jitihada zipi ambazo zimefanyika ili kuwezesha huu mnyororo wa thamani uweze kuwepo? Peter Mapambano,
Yes sir.
jitihada gani ambazo mmezifanya ili kuweza kuona huu mnyororo wa thamani unakuwepo katika bidhaa hizi zinazozalishwa kiikolojia?
Yes, asante sana. Sisi kama taasisi mwamvuli au taasisi inayosimamia maendeleo ya kilimo ekolojia nchini, lakini pia na wadau wengine tunaofanya nao kazi. Kwanza kabla hatujaenda kwenye jitihada lazima tujue, unajua unapozungumza mnyororo wa thamani huzungumzii mkulima peke yake, unazungumza wadau wengi sana kwenye mnyororo wa thamani. Kuna mzalishaji kama mtu wa kwanza, lakini pia unazungumza mchakataji, unazungumza msafirishaji, unazungumza mfanyabiashara, unazungumza mlaji. Kwa hiyo kuna jitihada nyingi zinazofanyika kulingana na wadau wote hao kwenye mnyororo wa thamani. Kwanza kabisa tunachokifanya ni elimu, kwa sababu mtu asipoelewa anachotakiwa kukifanya hataweza kufanya. Sasa elimu inatolewa kwa watu gani? Elimu kwa mzalishaji, kwa maana kwamba mzalishaji ajue anatakiwa azalishe kiikolojia, anatakiwa afate kanuni za kilimo ikolojia au kilimo hai, anatakiwa azalishe chakula salama, anatakiwa azalishe mifugo salama. Lakini pia tunawekeza nguvu nyingi sana kutengeneza mitandao ya walaji, yani walaji waelewe kwamba mimi natakiwa nile kilimo, chakula kilichozalishwa kwa mfumo wa kiikolojia. Ndio maana sasa hivi tuna mkakati wa kilimo ikolojia hai Tanzania, ambayo moja ya ajenda itakao imebebwa na huo mkakati ni kuanzisha kampeni za kuambia watu kwamba tunatakiwa tule mazao yaliyozalishwa kiikolojia. Lakini pia jitihada zinazofanyika ni uwepo wa viwanda vidogo vidogo. Sisi kama taasisi mwamvuli, lakini pia na serikali, unaona ukipita sasa hivi maeneo mbalimbali kutokana na umeme kufika vijijini, tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita imejitahidi kufikisha umeme vijijini. Utakuta kule kuna viwanda vidogo vidogo vinavyoendelea na hizi shughuli za kuongeza thamani. Kuna wanaoongeza thamani, wanatengeneza peanut butter. Maanake hapo unazungumza kutoka karanga kwenda kwenye mafuta yanayotokana na karanga. Kwa hivyo vyote, uwepo wa viwanda vidogo vidogo vinavyoongeza thamani ni jitihada ambazo zinafanywa na wadau akiwepo pia serikali. Lakini pia uundaji wa maeneo ya ukusanyaji. Kwa mfano hapa Dodoma, maeneo tunayofanya kazi sisi kama taasisi ya kuendeleza kilimo hai Tanzania, tumewahamasisha wakulima kwamba tunapozalisha, ili tusiuze ghafi kwa bei ndogo kwa mnunuzi, tunatakiwa tufanye ukusanyaji. Tunapokusanya, maana yake tutakuwa na nafasi nzuri ya kuuza mazao yetu kwa pamoja.
Unapokusanya tayari umeongeza thamani kutoka kwenye kile kidogo na kutengeneza kitu kingi. Maana tunasema umeongeza thamani kwa kuongeza kiwango. Lakini pia uhifadhi. Sasa hivi kuna maghala mengi yanajengwa. Hizo zote ni jitihada zinazofanywa na wadau mbalimbali kwenye mnyororo wa thamani ili kuhakikisha kwamba mazao ya kiikolojia na mazao mengine yanayozalishwa yanaweza kutunzwa na kuongeza thamani kwa kuzingatia muda ambao yameweza kuishi na baadaye kupata bei nzuri na mchakataji na mzalishaji kuwa na nafasi nzuri ya kupata kipato kutoka kwenye zao alilozalisha.
Sawa, msikilizaji wa Standard Radio, na wewe utapata nafasi ya kuweza kumuuliza swali, lakini kwa sasa bado tunaendelea kuwa naye hapa na sisi tuweze kuuliza maswali yetu. Sasa kuna changamoto zozote zinazopatikana katika kutafuta masoko kutafuta mnyororo wa thamani na kutafuta masoko katika mazao yanayozalishwa kiikolojia?
Yes, ni kweli lazima tukiri kwamba bado kuna changamoto kwenye kupata masoko halali ya mazao, masoko special kwa mazao ya kilimo ikolojia kwa nchini kwetu hapa. Na ni kwa sababu gani? Changamoto zinazotukumba nimesema mwanzo, bado elimu ni ndogo kote kwa wazalishaji, bado nahitaji waelewe zaidi namna ya kuzalisha kiikolojia, lakini pia kwa walaji bado elimu ni ndogo juu ya kampeni ya uhitaji na ya uhitaji wa mazao yaliyozalishwa kiikolojia. Kwa maana yake kama uhitaji utakuwa mdogo bado basi itapelekea pia hata uzalishaji na uhitaji ule wa mazao ya kiikolojia kuwa duni. Kwa hiyo bado elimu juu ya uzalishaji na elimu juu ya ulaji wa mazao ya kiikolojia bado ni ndogo, na hivyo kupelekea pia shughuli zote za mnyororo wa thamani kuwa bado haziko kwenye ile spidi tunataka. Lakini pia uelewa mdogo juu ya bidhaa za kilimo ikolojia, nafikiri nimesema hapa, bado jamii haielewi. Kutokuwepo pia kwa masoko ya kipekee, nimesema hizo ni changamoto ambazo pia mkulima au mchakataji unapomwambia ongeza thamani bidhaa za kilimo ikolojia, atakwambia sasa mapambano ni kweli tunafanya, mimi nikiongeza nitaenda kuuza wapi? Nitahangaika kuongeza, lakini bado naenda kuuza kama mazao ya kawaida. Kwa hiyo hiyo nayo inapelekea pia changamoto inapelekea pia kudumaa kwa uongezaji wa thamani kwenye mazao ya kilimo ikolojia. Lakini pia nimesema moja ya wadau muhimu sana kwenye kilimo, kwenye mnyororo wa thamani ni wasafirishaji, na wote ni mashahidi kwamba vijijini bado miundombinu ni duni. Wakati wa mvua kama hivi, lazima kama wakulima wamepaki kwa mfano mazao yao kijijini, usafirishaji unakuwa duni, na ukishakwama kwenye usafirishaji, maana yake kuna sehemu fulani kwenye mnyororo wa thamani kutakuwa kumekatika. Lakini pia tukiri kwamba bado mifumo haitambui mazao ya kilimo ikolojia. Unaweza ukatolea mfano serikali inatoa ruzuku kwenye mazao ya kawaida, lakini hakuna ruzuku kwenye mazao ya kilimo ikolojia. Maana yake ni nini? Kama mzalishaji tumesema ni mtu mama kwenye mnyororo wa thamani, anapokosa ruzuku, maana yake uzalishaji wake utakwama. Kwa hiyo maana yake ule mnyororo wa thamani hautaenda vile ulivyokuwa unatakiwa. Lakini pia uzalishaji wa aina moja, kwa mfano unaweza kuja Chamwino ukakuta kila mtu anazalisha mtama. Kwa hiyo kama utaongeza thamani, wote mtaongeza thamani mtama. Maana yake bado kuna gap na kuna nafasi fulani inapwaya hapa juu ya elimu ya uzalishaji wa mazao tofauti, ili minyororo ya thamani iweze kuwa imara.
Sawa, umezungumza vizuri kabisa, lakini sasa kuna utaratibu wowote ambao unaosimamia mnyororo huu wa thamani katika mazao ya kiikolojia?
Yes, kuna taratibu ambazo zinasimamia mnyororo wa thamani wa mazao ya kiikolojia. Unajua, wakati najitambulisha nimesema mimi ni mkuu wa idara ya ukaguzi, udhibiti na uthibitishaji wa mazao ya kilimo ikolojia. Maana yake sisi kwetu, ili uwe utambulike kama mkulima wa kilimo ikolojia, lazima upewe ithibati, na maana yake lazima ufuate taratibu za kilimo ikolojia ili uweze kupata hiyo ithibati. Maana yake kuna sheria mbalimbali, kuna kanuni na taratibu ambazo lazima uzifuate. Ukishazifuata utathibitishwa kama mzalishaji wa kilimo ikolojia. Kama ni mkulima utathibitishwa kama mkulima wa kilimo ikolojia. Kama ni mchakataji utathibitishwa kama mchakataji wa kilimo ikolojia. Kama ni mfanyabiashara una duka lako litathibitishwa kama duka la kilimo ikolojia. Kama ni msafirishaji zana zako au magari yako na vifaa vyote vya usafirishaji vitathibitishwa kama bidhaa za kilimo ekolojia kwa kutumia viwango vya kilimo hai au kilimo ekolojia vya Afrika Mashariki. Lakini pia kuna taratibu mbalimbali za kiserikali ambazo zipo ambazo zinasimamia. Kwa hiyo lazima kuna taratibu mtu anafuata. Huwezi kuongeza ongeza tu thamani kwa sababu wewe una nafasi ya kuongeza thamani. Lazima ufuate hizo taratibu za kilimo ekolojia, na ni viwango vya kilimo hai vya Afrika ya Mashariki au viwango. Kama unataka kwenda kuuza nje mazao yako, utathibitishwa kwa kufuata viwango vya nchi husika unayotaka kwenda kuuza.
Safi, baadaye kabisa tutakuuliza hapo nini kifanyike, lakini hiyo itakuwa baadaye kabisa wakati tunaelekea kukuaga. Msikilizaji wa Standard Radio, kwa sasa na wewe pia unayo nafasi ya kuweza kuuliza maswali kwa mtaalamu hapa.
Ya, msikilizaji anayetufuatilia hivi sasa utapiga simu kupitia 0767633293 kama utakuwa na swali katika eneo hili, basi tunakukaribisha ili uweze kuuliza na mtaalamu wetu Bwana Peter Mapambano atakujibia uzuri kabisa kwa kile ambacho unacho. Utafahamu sana mnyororo wa thamani. Namba iko wazi, kazi kwako kupitia 0767633293. Namba iko hewani. Asante sana pia kwa mzee wangu Madai Njou kwa kuendelea pia kutufuatilia, lakini pia mzee wangu Frank Shabani kwa kuendelea kufuatilia, na namba iko wazi kabisa. Tuambie tuwe ni nani, uko wapi na ni lipi hasa swali la kwako kutoka kwa mtaalamu wetu ambaye tuko nao jioni hii hapa ya leo. Karibu 0767633293 kwenye line ya simu. Halo.
Kaka Chazi mwana wa Kikoricho.
Naam, karibu sana ndugu msikilizaji.
Bwana, asante sana kwa majina, anaitwa Frank Shabani. Frank Shabani, niko maeneo ya Singida Sepuka Mnarani, ndiko nakowakilisha, ndiko nakowapata kwa sasa kakangu.
Ndio.
Ningependa kumuuliza huyo mtaalamu kwamba mwenyewe kama mwenyewe ni yani yeye ni mtaalamu na aliyekuwa kwamba watu wanatumia kilimo hicho cha kiekolojia. Je, kama endapo labda mtu anahitaji kwenda kuuza mazao, kwa nini auze kwa aliyekuwa kwamba ni debe 7 badala ya kiserikali ni debe 6? Hilo wenyewe kama wenyewe wadhibiti na aliyekuwa kwamba watu wataalamu wanazungukia kwenye maeneo hayo, kwa nini wasiwashauri ili wauze katika masuala ambayo ya debe 7 kiserikali kabisa? Maana mwananchi anapokuja kuuza na ametumia kwamba gharama mingi, alafu anakuja kuibiwa katika debe 7. Je, pale ina maana mtaalamu kama mtaalamu ni ushauri gani ambaye wanautoa katika jamii ambaye wanazungukwa? Kaka Chazi,
Naam.
nafikiri labda mtaalamu amenielewa sawa sawa. Kama hajanielewa naye basi nirudie tena.
Ngoja nimuulize Mr. Peter, umepata kumsikiliza?
Nimeelewa vizuri.
Haya, asante sana kwa kuelewa swali.
Asante sana kaka. Asante sana kaka Chazi.
Haya, swali lingine kwa msikilizaji wetu, karibu. Halo. Kwenye line, halo. Haya, naona pia changamoto ya mawasiliano hapa. Jaribu tena, bado tupo. Asante sana pia kwa mamangu Lea Mambula kwa kuendelea kutufuatilia, lakini pia Thomas kutoka Kinku. Halo. Haya, sasa mawasiliano changamoto, lakini jaribu kupiga simu, bado tuko 0767633293. Asante sana kwa ndugu yangu Thomas kwa kuendelea kutufuatilia na mamangu Lea Mambula pia. Uongezaji wa thamani ni kuongeza ubora, mfano kuzalisha kiikolojia, kuchakata, kuhifadhi vifungashio pamoja na lebo. Haya, sawa. Mawasiliano yetu atakapokaa sawa tutarejea tena kwa ajili ya kwako msikilizaji. Mr. Peter, karibu kwa swali ambalo tulipata nafasi ya kusikiliza kwa pamoja.
Asante, asante. Nampongeza kwanza ndugu yangu kwa kutufuatilia. Ni kipindi kizuri sana hiki. Na mwanzo nimesema wadau kwenye mnyororo wa thamani wadau wako kama watano, kuanzia mzalishaji, yuko msafirishaji, yuko mchakataji, yuko mlanguzi au muuzaji, wako iko serikali, wako wafanyabiashara na nini na nini na nini. Sasa Inapokuja swala la vipimo, hapa mwanzo kama mlinisikia, tulisema changamoto zinazotokea kwenye mnyororo wa thamani. Moja ni elimu juu ya uzalishaji bora wa kilimo ekolojia. Pili ni elimu juu ya namna ya kuuza bidhaa za kilimo ekolojia au kilimo cha kawaida. Serikali imeweka viwango, kwa mfano unataka kuuza ni debe 6. Tunasema kwenye mnyororo wa thamani, ili uwe na nguvu ya kuuza lazima uwe na uwezo wa kuongeza thamani bidhaa yako. Sasa kwenye kuongeza thamani, mwanzoni nimesema unaweza ukakusanya mazao yako yakawa mengi ili uuze kama mzigo mmoja, na hapo ndipo ambapo mzalishaji atakuwa na uwezo wa kuongeza kitu kinaitwa nguvu ya kushawishi bei, yani bargaining power. Maana yake kama una mzigo mkubwa, wewe utakuwa umeweka standard ya kipimo. Mlanguzi akija utamwambia hapana, sisi bwana tunauza bei hii kwa kiwango hiki. Wakati wakulima wanauza bei ndogo wakati ule wa uzalishaji, kwa mfano mahindi yameuzwa, yamevunwa mwezi wa 5, unauza mwezi wa 5 huo huo, yule mlanguzi atataka kununua kwa kiwango anachotaka. Lakini ukiongeza thamani mahindi yako kwa kuyaongezea muda wa kuishi, utakuwa na uwezo wa kuuza kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa kuuzwa. Kwa hiyo sasa hapa ni nguvu ya wewe kwenda sokoni. Mdau kama sisi mashirika binafsi na serikali itakwambia ongeza thamani bidhaa yako ili uiuze kwa bei kubwa. Maana yake leo tunavyozungumza, mwenye mahindi hawezi kwenda kuuza debe 7 kwa bei ya debe 6 kwa sababu ameshaongeza mahindi yake thamani. Sasa ni wajibu wa mzalishaji kuhakikisha bidhaa yake inaongeza thamani, hata kama asipoichakata, hata ukiweka ukahifadhi ukaongeza miezi ya kuishi, tunasema umeongeza thamani kwa kutumia muda wa uhifadhi. Nafikiri ndugu yetu atakuwa amenielewa vizuri.
Haya, sawa. Asante sana kwa ufafanuzi mzuri wa kile ambacho umeweza kutuambia. Tunarejea hapo maana baada ya mapumziko kidogo tutarejea hapo ndugu Mapambano, usitoke hewani kwa ajili ya kuweza kuendelea kuwasikiliza ndugu zetu wakulima kutoka katika maeneo mbalimbali wakiwasilisha ya kwao walionayo. Kama ni mkulima popote pale 767 63 32 93 unayo ruksa pia ya kuweza kupiga simu na kuulizwa swali ambalo uko nalo. Na hewani na tuko na Mr. Mapambano hapa kama alivyokuwa amejitambulisha. Sasa katika yote hayo tumezungumza, naona pia changamoto ya mawasiliano hapa leo. Na sasa kwa yote ambayo tumezungumza kuhusiana na mnyororo wa thamani, nini kifanyike sasa kwa wakulima waweze kuelewa hichi cha ambacho tunakizungumza mnyororo wa thamani na kuweza kuboresha mazao yao na kuweza kuongeza mnyororo wa thamani katika mazao yao? Mr. Peter, karibu.
Tunatambua kwamba kila mdau kwenye mnyororo wa thamani ana umuhimu wake, na sisi kama taasisi mwamvuli wa kilimo ekolojia hai Tanzania tunatambua umuhimu na mchango wa kila mtu: mzalishaji, mchakataji, msafirishaji, mlaji na kila mtu anayeweza kufanya kitu kwenye mnyororo wa thamani. Na sisi tunaamini kwamba yafuatayo yakifanyika, basi mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo ekolojia utakwenda vile inatakiwa. Kwanza, wadau wote kwenye mnyororo wa thamani tunahitaji kuongeza nguvu ya elimu juu ya nini maana ya mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo ekolojia hai. Maana yake kama ni mzalishaji, tuhakikishe mkulima anapata elimu bora ya namna ya kuzalisha ili azalishe chakula au mazao bora, mazao ya mashambani, lakini pia na mifugo. Lakini pia tutoe elimu juu ya ubunifu wa mazao yanayohitajika. Kwa hiyo tunaweza tukawa tumekariri wakulima wanazalisha tu, msimu umekuja, tunazalisha tu mahindi, tunazalisha tu hivi. Unaona, kwa mfano sasa hivi Singida kuna ubunifu ulifanyika wa kuzalisha korosho. Kila mtu alikuwa anajua haiwezekani, lakini watu wakathubutu, korosho ipo Manyoni. Kwa hiyo tunakuza elimu kwa wazalishaji ili waweze kuzalisha vizuri, lakini pia tunaongeza kampeni ya elimu ya namna gani ya kuongeza thamani.
Lakini pia kwa wadau wengine, kinachotakiwa kufanyika sasa ni kuhakikisha kwamba kila mdau anaweza akasimamia anachotakiwa kukifanya kwa wakati gani na kwa sehemu gani. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama huyu mtu ni mchakataji, ajue anatakiwa kuongeza thamani mazao haya ya kilimo ikolojia hai ili awasaidie na wale waliozalisha wakashindwa kuongeza thamani. Lakini kwa mlaji sasa, kinachotakiwa kufanyika sasa hivi ni kuongeza kampeni ya utambulisho wa mazao ya bidhaa za kilimo ikolojia hai, kwa maana kwamba sasa hivi kila mtu anaweza kajinasibu amezalisha mazao kwa kutumia kilimo ikolojia. Utakuta wengine wamesema wamebandika stika kwenye labda viungo vyao kilimo hai 100%. Lakini ili ujue kwamba hii ni bidhaa iliyoongezwa thamani ni ya kilimo ikolojia, lazima kuwe na alama ya kilimo hai ambayo ndio utambulisho wa mazao yote ya kilimo ikolojia. Lakini pia kwa serikali, angalau serikali itoe motisha kwa wazalishaji, itoe baadhi ya motisha kwa wachakataji kama kunahitajika baadhi ya.
Sasa kuna mkulima mmoja katuma hapa ujumbe, anauliza kwamba pengine labda ametukia katikati kwamba sasa nyinyi mnawafikiaje na kuwatambuaje? Je, mna utaratibu wa kuwafikia kule kule mashambani sehemu walipo na kuweza kuwatambua?
Yes, mkulima yoyote akishalima akajitanabaisha kwamba yeye ni mzalishaji wa kilimo ikolojia hai, ana nafasi ya kututafuta kama taasisi mwamvuli inaitwa Tanzania Organic Agriculture Movement au TOAM.
Sasa mkulima yuko ndani ndani kabisa kule ndani ndani, na nyinyi hamjaenea kwenye kata wala kwenye vijiji, anawafikiaje kiurahisi?
Ndio maana tumesema sisi tunafanya kazi na wadau na serikali ikiwa mojawapo. Ukienda serikalini, kwa mfano wewe uko Manyoni ndani ndani huko, ukasema wewe unalima kilimo hai, nina uhakika afisa ugani hapo atakwambia kilimo hai kinapatikana hapa hapa na wadau ni hawa, kwa sababu sisi tunafanya kazi nchi nzima na serikali inatambua kwamba kuna kazi zinazofanywa na shirika la Kilimo Hai Tanzania. Ndio maana mwanzoni nilisema tuna mkakati sasa hivi wa kuendeleza kilimo ikolojia hai Tanzania. Huo ni mkakati wa serikali, lakini wa kilimo ikolojia ambao maafisa ugani wote nchi nzima lazima watambue kwamba kuna shughuli za hivi na hivi za kilimo ikolojia hai.
Sasa Mr. Peter, auoni pia sasa kuna haja kwa sasa hivi, kwa sababu ndio mpango mkakati kwamba mtoke sasa kule ofisini nyie wenyewe kama TOAM kuwafikia moja kwa moja wananchi, kwa hasa wakulima?
Kwa hiyo yes, ndio maana nimesema moja ya kitu tunachokifanya kama taasisi ni kuongeza kampeni. Tunaposema kampeni, maana yake ni wajibu wetu wa kuzunguka. Huo mkakati ambao upo, wajibu tulionao sisi ni kuusambaza nchi nzima, kuhakikisha kila mtu anaelewa. Na sasa kwa sababu ni kitu kinachohitaji muda kidogo, tunaanza, tunaenda hatua kwa hatua, tutafika kila mahali kwenye nchi hii kuambia kilimo ikolojia hai ni hiki na hiki na hiki na hiki, na tunaamini ni mchakato ambao tunaamini kila mtu atakuja kuelewa, sio kitu cha usiku mmoja na kesho kimeeleweka, lakini tunaamini kwa sababu tayari tuna mkakati na ni mkakati wa kiserikali, tunaamini tutafika. Ni jambo la wakati na muda.
Sawa sawa.
Yes.
Ndio, asante. Labda kama kuna lingine pia ni muhimu kwa wakulima kulifahamu, karibu.
Yes, mimi binafsi kwa niaba ya Taasisi ya Kilimo Hai Tanzania, kwanza ni wapongeze wakulima, lakini pia ni washauri kwamba sasa hivi kwa mfano wakati mvua zimeanza, moja ya changamoto tunayokutana nayo ni wakulima kutumia mbegu ambazo sio bora, na tunasema ili mkulima awe na uwezo wa kulima kwa tija, lazima mbegu iwe ni kipaumbele. Kama utapanda mbegu ambazo sio bora, uhakika wa kuvuna kitu ambacho sio bora ni mkubwa, na hivyo mnyororo wa thamani utakwama. Kwa hiyo nitoe rai kwamba wakulima wahakikishe wanapoenda kutafuta mbegu kwenye maduka yote yanayouza mbegu au kwa wakulima waliozalisha mbegu za daraja la kuazimia ubora au QDS, wazingatie uthibitisho wa mbegu, yani nembo ya TOSCI. Hizo mbegu ndizo ambazo zimepewa idhini ya kuzalishwa. Mwisho wa siku tunatakiwa tuzalishe chakula salama, tunatakiwa tuzalishe chakula bora, lazima pia tuwe na mbegu bora. Lakini pia shime shime, tuzingatie ushauri wa wataalamu.
Wale waliopo vijijini, maafisa ugani, tuhakikishe tunafata taratibu ambazo wanatuelekeza ili tulime kwa tija na tuweze kulisha nchi yetu. Tunaamini kilimo ikolojia hai kinaweza kuzalisha mazao salama na tukalisha jamii yetu chakula kilicho bora kwa kulinda afya za wazalishaji, walaji, na dunia nzima itabaki kuendelea kuwa salama, na vizazi vyetu vijavyo vitakuta dunia hii bado ni salama kwa kuzalisha kupitia kilimo ikolojia hai.
Asante sana Mr. Peter, sisi tukushukuru sana, asante sana.
Asante sana, nawashukuru pia, karibuni.
Shukrani sana msikilizaji, huyu alikuwa ni ndugu yetu Peter ambaye tumeungana naye hapa studio moja kwa moja na ametujulisha mambo mengi mazuri yanayohusiana na shughuli za kilimo ikolojia. Sasa tunakwenda kwenye jumbe hapo kutoka studio, tutarejea tena. Shukrani sana kwa wakulima wote kwa leo ambao wamepata nafasi ya kuweza kusikiliza kipindi hiki cha Kilimo na Jamii. Mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi kingine ambacho kitafuata. Asante kwa wote ambao wamefuatilia, kiongozi wa mamangu ya Mambula, Frank Shabani, Madai Njou, Thomas kutoka kule Kinku na wengine wote ambao tumekuwa nao pamoja. Labda Nyaungo, una chochote cha kuhitimisha? Karibu.
Mimi niseme tu tuwashukuru sana, lakini pia elimu ambayo iliotolewa juu ya mnyororo wa thamani pamoja na wakulima ambao pia wameweza kuzungumza, basi itoshe kusema tu kwamba tuzingatie kilimo cha kiikolojia, lakini pia tuongeze thamani ya mazao yetu ili tuweze kupata thamani ambayo tunahitaji ndani ya mazao bora kabisa yanayozalisha kiikolojia.
Asante sana kwa elini na usiku mwema.